Ya matunda kwa ajili ya juisi.
Matunda kwa ya juice.
Futari
Futari nimeshachukua.
umeshachukua?
Nimechukua magimbi, tambi, mihogo na unga ngano. Basi.
Basi haya matunda ya juisi ngoja ninunue mimi ya mamangu.
Amina. Asante sana baba.
Asante mama.
Nakushukuru, Mungu akubariki.
Nakushukuru sana, asante sana mama.
Asante, asante.
Haya.
Huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu kaleta kheri yake.
Alhamdulillah. Kwa hiyo mambo angalau kidogo takhfifu imepatikana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyeni wepesi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Basi kubwa ilikuwa ni hilo mama yangu. Twauliza wafanyabiashara changamoto zao, lakini na changamoto pia za wananchi wenzetu. Maana sote sisi tuongoza Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio kazi ambayo ametutuma tuangalie changamoto hizi. Tusikae maofisini tu alafu tukaridhika.
Tulizokuwa nazo.
Hapana, lazima tuje tuangalie changamoto ambazo wakumba wafanyabiashara tumezisikiza, lakini pia tuone changamoto ambazo kwa wanunuaji. Basi na sisi tumefarijika kuona kwamba bei angalau kwamba zimeshuka kidogo, na zote hizo sababu ya jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania na hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi watu wanapata futari zao angalau kwa njia nyepesi kidogo, si kama vile ambavyo ilikuwa tumezoea katika nyakati nyingine kwamba bei wakati wa Ramadhani kwa zinakuwa kubwa. Lakini tuwapongeze pia wafanyabiashara wetu, kiukweli nao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanasimama kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi huu uko mwezi kwa ajili ya kuchuma thawabu, sio kwa ajili ya kujichumia mali ya haramu.
Mwenyezi
Kwa hiyo kushukuru mangu, sababu futari umeshapata zote.
namshukuru Mungu.
Na walikuwa sema unaenda kwenye ndizi ndo hapa, unaenda kwenye nazi.
Nda kwenye nazi, kwenye nazi.
Basi haya, na sisi acha watoto wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga tukunge mkono, kanunue nazi kama na nyama kidogo, mama.
Shukurani Mungu, shukurani Mwenyezi Mungu, mwanangu akuzidishie baba.
Amina, amina.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi baba.
Amina, Allahumma amin. Umefunga?
Ndio.
Ya ngapi leo?
Ah, leo sita mzee.
Sio ya saba leo?
Ah.
Mmoja alikupita nini?
Eh, mzee.
Bana, sisi tuwapita kwa ajili ya kuangalia changamoto zenu kama wafanyabiashara, lakini pia kuangalia bei zikoje, kwamba wananchi nao wanasemaje kwenye swala zima la bei. Tumepita pita katika maeneo mengine, sasa tukasema tuje na hapa. Wewe kwa niaba ya wauza vitoweo kama na nyama hii za ng'ombe, hebu tuambie bana, bei sasa hivi kilo bei gani ya steak?
Sasa hivi kilo ni shilingi 10,000.
10,000. Kawaida 8,000.
8,000.
Kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bei ya steak ilikuwa bei gani kilo?
12.
Ilikuwa 12. Okay, sasa hivi 10,000, maana yake imeshuka. Sababu ya kabla ya Ramadhani bei kwa juu na sasa hivi imeshuka bei, sababu yake ni nini?
Sababu ng'ombe kidogo fadhali fadhali.
Ng'ombe fadhali sasa hivi wanapatikana kwa wingi. Okay. Sawa. Changamoto yako labda kwenye biashara?
Changamoto ni biashara tu. Mtu ukimwambia bei 10,000 akwambia 10,000 ghali, ataka muuze 9,000. Kawaida akwambia ni 7,000. Kwa hiyo changamoto ukiangalia average ya bosi na mteja anataka tofauti.
Lakini pia tutahitaji kujua bei zipoje,
Biashara,
upatikanaji wa bidhaa upoje?
mimi ni Shabani Hussein Hoza,
Ndio.
mjasiriamali. Na hapa biashara changamoto kubwa ni ujazo, kulingana na kule ufungashaji wa kule mashambani. Ukifika kule shambani, ujazo wa kwa mfano vitunguu, viazi, umenielewa? Ujazo unakuta labda gunia la kilo 100, unakutana na wale wahuni wa barabarani. Kusema ukweli, wana usumbufu wa ajabu. Usumbufu wa ajabu kwa sababu mimi, yani wale wanaosimamia ujazo barabarani.
Wahuni unamaanisha watu gani yani?
Kwa mfano gunia unakuta ina kilo 100, lakini anakuambia hili linazidi kilo 100. Hao kwa mfano kama mimi nilisafiri, nilienda Arusha, nikaja na mzigo una kilo 105. Nimesimamishwa chini ya masaa 5 hapo Mombo.
Masaa 5 naambiwa ujazo, nikamwambia shusheni gunia mpime kama lina ujazo chini ya kilo 105 ili tujue tunafanyaje. Wale jamaa mimi wamenisimamisha mpaka nikampigia simu huyu nani wakala wa vipimo mkoa wa Tanga. Umenielewa bwana? Nikamwelekeza kwamba bwana, mimi kuna changamoto imenikuta 1 2 3. Na yule msimamizi wa pale kwenye kituo akaongea na huyo wakala akasema. Sasa nikauliza, kwani kuna tofauti gani kati ya serikali na halmashauri? Si ni hao hao serikali? Umeelewa?
Kwa kifupi changamoto hizo bado tunakumbana nazo
sana tu. Changamoto hizo zipo.
Sawa. Lakini upatikanaji sawa bidhaa ukoje?
Upatikanaji wa bidhaa zinapatikana, ila ni hizo mvua ndio zinanyesha huko mashambani. Unaelewa? Kwa mfano biashara kwa mfano kama hii inatokea Arusha, kitunguu Arusha inatembea kama shilingi 50,000 gunia, ujazo wa kilo 100. Ukija hapa sokoni changamoto ni kwamba yani biashara bado hazijakaa vizuri. Biashara hazijakaa vizuri kulingana na mvua.
Wateja wanapatikana?
Wateja ni kupambana hivyo hivyo, lakini wateja ni changamoto kulingana na Ramadhani. Ndugu yangu hapo watu kwenye saumu.
Na bei kabla ya mwezi wa Ramadhani na sasa hivi bei zikoje?
Bei bado ziko pale pale.
Bei ziko pale pale.
Ziko pale pale. Hamna pando wala mshuko.
Unafikiri nini kimefanyika mpaka bei ziko pale pale hazikupanda tofauti na miaka mingine? Tumeshuhudia mwezi wa Ramadhani bei huwa zinapanda sana, lakini safari hii bei ziko pale pale.
Ni mfumo wa biashara.
Mfumo wa biashara. Kwa maana yake kwamba viongozi angalau wamejitahidi kusimamia mfumo na
Wanapambana hivyo hivyo, lakini bado changamoto zipo.
Changamoto hazimaliziki mara moja, lakini angalau kwamba viongozi wanajitahidi kuweka mambo vizuri, sio?
Ndivyo.
Basi sisi tukushukuru sana. Tukushukuru sana na tuwapongeze sana wafanyabiashara. Mwenyezi Mungu awabariki sana. So tumeshuhudia katika miezi mingine ya Ramadhani wafanyabiashara wanaona kwamba huu ndio mwezi wao wa kuchuma. Lakini tumewauliza wananchi wenyewe, wanakwambia bei kabla ya Ramadhani na sasa hivi bei ziko pale pale, na baadhi ya bidhaa pia bei ziko chini tofauti na miezi mingine. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana katika chumo lenu la halali mnalitafuta. Basi hizi changamoto ambazo tuambia sisi kama viongozi tunakwenda kuzifanyia kazi ili pale ambapo nyinyi mnakwazika, sisi kama viongozi tuweze kutatua ili kwa sababu wewe utakapokuwa mfanyabiashara wa jumla changamoto mlaji wa mwisho. Mwisho wa siku sema lawama zote kuja kwenye serikali, kwenye chama chetu. Sisi kitu ambacho hatukihitaji, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha maisha katika wananchi wake wa Tanzania, wakiwemo wananchi wa mkoa wa Tanga, kwa mambo yanakuwa vizuri, upatikanaji wa bidhaa ni mzuri, lakini bei pia ni nzuri. Kwa changamoto hizi, Mneki yupo, meya yupo, viongozi wote wapo hapa, uongozi wa ofisi ya mkoa upo, tumechukua hii ndio kufanyia kazi. Na kwa sababu uongozi wa soko tuko nao, basi wao tuwasiliana nao kwa karibu ili zile changamoto zote kwa ujumla wake waweze kutueleza na sisi tuweze kuzifanyia kazi kama viongozi. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Yaani moja changamoto anaeleza ni kama unaiona hii halali hivi imeharibika. Hivi unavyoona. Si ndio hivyo mzee? Lakini bado unakutana na hizo adha nyingine nyingi.
njiani
Kwa hiyo ndio hivyo
Kwa hiyo tunaomba huu mpango, hizi adha tunazopata muipelekee serikali kuu ijue kwamba sisi hatupati, tunapata hasara. Kwa mfano hivi unavyoona hivi, ungeenda sasa kwenye serikali umekopa hela za watu, si unaenda kufungwa? Si unaenda jela? Utazirudisha kwa mpango huu mliouona nyinyi serikali. Bwana, changamoto zetu hizo.
Sawa. Kwa hiyo nyinyi kilio chenu kikubwa ni ule usumbufu barabarani.
Barabarani bwana, kuanzia huko mpaka kote huko mageti tunasumbuliwa, tunanyanyaswa na serikali yetu hii ya CCM.
Sawa. Kwanza ni kusaidie kitu kimoja ndugu yangu.
Sawa.
Sisi unapoona tu hapa ni viongozi na kazi yetu tumekuja kuangalia changamoto ambazo nyinyi mnakumbana nazo.
Sawa.
Na hususan kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuna changamoto ambazo zimewakumbana nazo.
Ndio.
Hakuna serikali ambayo inanyanyasa raia wake. Serikali inanyanyasa raia wake ili iweje?
Hakuna chama ambacho kinanyanyasa wanachama wake au wananchi. Kinanyanyasa ili iweje? Isipokuwa wapo watu wachache kwa maslahi wanaowatambua wao wenyewe wanafanya, ndio maana wanatia doa kwenye serikali yetu.
Ndio.
Hao sisi ndio tunawatafuta ili tuweze kushughulika nao. Ndio maana tuko hapa ili kujua changamoto yako.
Sawa. Sawa.
Sisi tunachotukaomba muwe wawazi na muwe wa kweli.
Sawa.
Mkiwa wazi mnaweza kutusaidia, lakini mkiwa wa kweli pia hatutamuonea mtu ambaye kwamba twahisi huyu kamuonea mtu mwingine, kumbe maskini Mungu hakumuonea mtu mwingine.
Sawa.
Lakini yule ambaye kwamba anamnyanyasa mfanyabiashara, anamuonea mfanyabiashara, huyu serikali lazima iweze kumchukulia hatua. Na sisi kazi yetu chama ni kusimamia serikali ili serikali iweze kufanya mambo mazuri kwa wananchi wake.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu sisi tuamini unapokuja uchaguzi wa mwaka 2024, unapokuja uchaguzi wa mwaka 2025, sisi chama ndio ambao tunakuja kwenu kuwaomba kura.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ndio wenye duka, serikali wao ndio wauza duka wetu. Kwa hiyo wanapofanya vibaya, sisi lazima tuwe wakali.
Sawa sawa.
Ndio maana tuko hapa.
Sawa sawa.
Changamoto uliyotueleza hii lazima sisi tuweze kuifanyia kazi.
Sawa sawa.
Na changamoto hizo hufanana, manake kwamba kama wewe unanyanyaswa barabarani, manake Njombe, unanyanyaswa Iringa, unanyanyaswa Morogoro, mpaka unafika mkoa wa Pwani, mpaka unaingia katika mkoa wa Tanga, maana yake sasa badala ya faida unapata hasara.
Iringa. Unapata hasara.
Sasa mimi bahati nzuri ni mjumbe wa NEC kwa nafasi yangu, na mneki hapa yupo, na hiyo mikoa ambayo kwamba unakochukua bidhaa na unakopita pia kuna viongozi kama sisi tunavyotuona, maana yake tutaweka nguvu ya pamoja kushauri viongozi wetu wa chama kule juu, lakini na kuielekeza serikali ili changamoto hizi ndugu zetu muweze kuondokana nazo, ili mwisho wa siku mtumiaji wa mwisho, mlaji wa mwisho aweze kupata maisha ya unafuu.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tukupongeze sana.
Sawa sawa.
Lakini pia ziara yetu ya leo kama nilivyokuambia, tumekuja kuangalia upatikanaji wa bidhaa, lakini pia na bei zake. Lakini nitarudi sasa maalumu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya ziara mkoa mzima wa Tanga, na ikiwemo katika mji wa Tanga yenyewe na katika soko hili la Mgandini ndio hasa, maana pana changamoto kubwa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Pana changamoto kubwa. Soko hili limeahidiwa kwa muda mrefu, soko halijengwi, miundombinu ya hovyo, alafu maambio na ndio maana tukasema kwamba miundombinu lazima ikae katika hali nzuri.
Na viazi pia vyanyeshewa hapa. Vinanyeshewa na mvua. Soko hatuna.